Karibu sana mwanamichezo wa Niyako TV, karibu sana tuweze kujuzana zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, ikiwa ni siku ya Blue Monday, Septemba mosi tarehe 1 mwezi wa 9 ni mwaka 2025. Lakini kama ni mara ya kwanza kujiunga na sisi, nikuombe mwanafamilia wa Niyako TV usiache kusubscribe our channel, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa zetu zote za kimichezo, kiburudani, kisiasa, kijamii kutoka nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini yote kwa yote, karibu sana kuweza kufahamu zile taarifa zilizochomoza katika sekta ya kimichezo kutoka hapa nyumbani Tanzania, na taarifa kubwa ni ya sajili ambazo pengine huenda ukuzisikia, lakini ilikuwa ukizisikia juu kwa juu, lakini taarifa ni rasmi ni kwamba kuna wachezaji ambao kutoka ndani ya klabu ya Yanga Sports Club. Hawa ni wachezaji ambao watu wengi walikuwa na maswali mengi, pengine hawakuweza kusikia nini ambacho kinaendelea juu ya hatima yao ndani ya kikosi cha wananchi Yanga Sports Club. Hapa namzungumzia ni Khalid Aucho, mmoja kati ya viungo raia kutoka kule Uganda ambaye aliweza kufanya makubwa sana ndani ya kikosi cha wananchi Yanga Sports Club, hasa eneo la kati, wengi wakimpa majina kwamba ni teacher midfield, lakini pia yupo mwamba kutoka kule Lusaka, Zambia, soft ball touch, moja kati ya watu wenye akili sana wakiwa uwanjani. Namzungumzia Clatous Chota Chama, lakini pia na beki Nickson Kibabage. Wote hawa ni wametoka pale Jangwani, lakini taarifa zimeweza kutoka rasmi ni kwamba wachezaji hawa wote wanakwenda kujiunga ndani ya kikosi cha Singida Black Stars, ambapo kama tunavyojua Singida Black Stars msimu ujao inakwenda kushiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia mbali na michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika inakwenda kushiriki michuano ya Kagame Cup, ambapo pia tayari imekwisha kutimua vumbi na timu mbalimbali zimekwisha kucheza mechi zao za awali, lakini pia Singida Black Stars pia nao wanajiandaa na wameweka kambi hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kujiandaa na mechi ya michezo hiyo ya Kagame Cup, ambapo kesho pia Singida Black Stars itashuka mzigoni. Lakini taarifa kubwa ambazo zimeweza kutolewa na moja kati ya wadau wa soka, mchambuzi wa soka huyu ni Hansi Rafael Mwambweki, ambaye ameweza kufichua za ndani kabisa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea juu ya wachezaji hawa, na kusema kwamba alianza na Khalid Aucho kusema kwamba ni tayari deal done, na tumeweza kuona kwamba Singida Black Stars pia walikwisha kumtambulisha mchezaji wao na wakaweza kutoa taarifa ya kuweza kuitwa kwenye kikosi chao cha timu ya taifa ya Uganda. Lakini taarifa nyingine ambayo watu wengi walikuwa wanaisubiria kwa muda mrefu ni juu ya hatima ya kiungo mmoja kati ya viungo washambuliaji, mmoja kati ya viungo ambao wanafanya makubwa sana wakiwa uwanjani. Huyu ni Clatous Chota Chama, na tayari ameweza kujiunga na Singida Black Stars kama mchezaji huru, sio kwa mkopo, na ameweza kujiunga kama mchezaji huru akitokea Young Africans. Lakini kabla kutokea Yanga Sports Club alitokea kwa wana Msimbazi waliofika fainali ya michuano ya kombe la shirikisho msimu huu na kuishia hatua ya fainali na kubahatika kuchukua kombe lilo la fainali kwa michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini pia taarifa nyingine ambayo ameweza kuishia na kuthibitisha kwa umma ni kwamba deal done usiku wa jana juzi, kwa maana usiku wa kuamkia leo, Nickson Kibabage amejiunga na Singida Black Stars akitokea Yanga Sports Club kwa mkataba wa mwaka mmoja. Lakini pia kitu ambacho kimekamilika, kila kitu kimekamilika kwa Kibabage na ameweza kuondoka Yanga mazima na mkataba wake aliweza kusaini usiku huo, na ni taarifa ni kwamba kocha Gamondi amehusika kwenye moja kati ya usajili ambao amekuwa akiutaka. Inaonekana kama vile wachezaji wote ambao amekuwa akifundisha, kwa sababu aliwahi kufundisha klabu ya Young Africans na alifanya makubwa. Imeonekana kama wachezaji wale wote ambao amekufanya nao kazi ni kama anatamani kufanya nao kazi tena, na hivyo imemlazimu kuuomba uongozi wa Singida Black Stars kwamba kupendekeza kwamba anataka mchezaji gani na gani, na kipi ameweza kuwa mention. Wa kwanza alianza na Khalid Aucho ikiwa ni pendekezo lake akihusika kwenye usajili wa Aucho, lakini pia usajili mwingine ni wa Clatous Chota Chama, lakini pia mwingine ni huyu beki kwa maana ya Nickson Kibabage. Lakini pia taarifa ni kwamba Hussein Masanza, afisa habari wa Singida Black Stars, amesema kwamba wote hawa ni wachezaji wao, lakini watawatambulishwa kwa aina yao, kiaina ya namna yake, sio kama vile ambavyo watu wengi wamekuwa wakizoea. Hivyo taarifa rasmi ni kwamba Clatous Chota Chama, Khalid Aucho na Nickson Kibabage rasmi ametoa Singida Black Stars, na kocha Miguel Angel Gamondi raia kutoka Amerika ya Kusini, kutoka kule Argentina, ndio amehusika Katika sehemu ya kupendekeza kutaka sajili ama kuwataka wachezaji hawa wote watatu. Una lipi la kuzungumzia baada ya wachezaji hawa wote kutua Singida Black Stars? Tuelekee maoni yako chini ya video. Hii ni Niyako TV, tufollow kule Instagram pamoja na TikTok kwa jina moja la Niyako TV, lakini pia una nafasi nyingi ya kunifollow kule Instagram kwa jina moja la Official Mutra Msanuaji. Lakini pia nikusiendelea kubaki hapa ndani ya Niyako TV. Vipindi vingi vya kimichezo vinakuja, lakini pia usiache kubonyeza alama ya kengele ili kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo, kiburudani, kisiasa, kijamii kutoka hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka Tanzania. Lakini yote kwa yote, usiache kusubscribe. Uwe na siku njema.